Dozen Selection.
Ile siku ambayo ilifanyika shughuli za utoaji wa tuzo za Afrima 2021 na tulifanikiwa kuwakilishwa Tanzania of course kwenye tuzo hizo na Nandy ambaye ameshinda tuzo ya msanii bora wa kike East Africa, Diamond Platnumz ambaye ameshinda tuzo ya mwanamuziki bora East Africa na Director Kenny ambaye ameshinda tuzo ya mwongozaji bora wa video. Unaweza ukawa unakumbuka chochote, labda mtu yoyote nini ambaye amechukua tuzo ya director Yeah.
Wa video?
Okay, kumbukumbu haziwezi kuja. Director Kenny, karibu sana kwenye show la ushindi. Hongera sana kwa ushindi wako. Niambie zaidi kuhusu ushindi huu.
Kikubwa kile kubwa ni nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii nyingine pia, na natoa shukrani kwa kila mtu ambaye ametoa muda wake na kunipigia kura. So ni kitu poa sana na imani na kitanivusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Nilipokuwa hapa na kanipeleka sehemu nyingine zaidi na zaidi, kwa sababu ni kitu kubwa sana pia. Mimi kikweli, unajua mimi nafanya kazi sana na wasanii wengi sana kuliko hata ndani. Ndani ni wachache sana ambao nafanya kazi. Kwa hiyo kazi zangu kabisa zinafika mbali na naonwa zaidi na watu wengi, na kikubwa watu wengi wanachotaka ni creative, lazima uwe creativity, lazima uwe organized, yani kwamba uwe professional, ni kitu ambacho napenda, uwe na quality nzuri, na picha safi, good equipment ndio vitu ambavyo nataka. Kwa hiyo ili tuweze kuwini zaidi huko lazima tuwe wabunifu zaidi ili tufike mbali.
Okay, sema Director Kenny, unajua kila mtu anatamani kujua nini kinaendelea, maana tulizoea kuona Zoom Extra, ile nao ni kama umesimama mwenyewe. Kitu gani kilitokea?
Kwa hiyo swala ambalo sijaanza kuongea, itafika muda nitaongea hilo swala. So dakika keni kama dakika keni.
Okay, sawa. Wakati tunasubiri hiyo siku, 2021 ndio imemalizika na of course umeondoka na tuzo. Mipango yako kwa 2022 imekaaje?
Kiukweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu 2021 nimefanya, baadhi ya ndoto zangu nimetimiza asilimia kama 80, japo mwaka hujaisha, maybe ndio natimiza kwa mwezi huu mwaka uishe, lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu uliopita. So kwa mwaka ambao tunaenda kuanza, watu wategemea vitu vingi sana, kwa sababu ni hasira nyingi sana zilizopo. Itakuwa sitoi tu kazi ambayo nimetoa. Ukiona nimetoa juu ni mashine, hata zilitoka mbili kwa mwaka, lakini zote ni mashine. Kwa hiyo sipo kwa ajili ya kutoa toa tu kazi, no. Nipo kwa ajili ya kufanya kitu kizuri ambacho kesho na kesho kutwa kitabaki na kuacha alama katika, na kuacha alama kwa mtu ambaye tunafanya kitu.